Basi karibu katika shule ya Biblia katikati mwa wiki. Tuko kwenye mlango wa 49, tumesomewa jumla ya mistari 33. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 49. Kina mistari mingi, mistari 33. Kwa hiyo kwa kweli sitarejelea sana mambo ya nyuma ili kusudi tuweze kuisoma hii mistari bila kurejelea mambo ya nyuma. Wiki ijayo tutakuwa tunamaliza kitabu hiki, tutakuwa na milango 50. Na tunamshukuru Mungu zaidi tena. Nikikumbuka kazi hii ninamshukuru Mungu mara nyingi sana. Naomba na wewe ulioko hapa tuweze kumshukuru pamoja kwa ajili ya jambo hili. Sio jambo dogo kujifunza Biblia kwa kipimo hiki, sio kitu kidogo kabisa. Mlango wa 49 ni siku za mwisho mwisho, kimsingi ni kama siku ya mwisho au wiki ya mwisho ya maisha ya Yakobo au Israeli hapa duniani. Maana yake alikuwa ndo anazeeka. Tutaona kwamba ataondoka katika mlango huu mwishoni, mstari wa 33 anakuwa anaondoka. Lakini kabla ya kufanya hivyo aliwakusanya wanawe 10, alikuwa na watoto wa kike pia, lakini hatuwaoni humu. Anaongelea wale waliozaa makabila 12, wanawe wa kiume 12, mkubwa akiwa Ruben na mdogo kabisa kuliko wote akiwa Benjamini. Tunaona kwa hiyo mambo yanayosema humu yanakuhusu wewe, uwe mwanamke au mwanaume. Yanatuhusu wote. Yanatuhusu wote. Kwa sababu tukianza kutenga si haya ni ya fulani, haya ni ya fulani, hapana. Inapokuja swala la baraka, inapokuja swala la wajibu, inapokuja swala la nini, Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke kwa makusudi sawa sawa. Kila mtu akampa majukumu yake, na lile jukumu likikosa basi ile kazi inakuwa imekosa. Kwa hiyo ni mambo yanayotuhusu wote, wa kike na wa kiume. Inapokuja swala la Mungu kuhusiana na watu wake hachagui jinsia. Mungu anajali jinsia linapokuja kwenye swala la majukumu, lakini linapokuja kwenye swala la mahusiano na watu wake, Mungu anaangalia mioyo yetu. Anaangalia utayari wetu. Kwa mfano tuliona baada ya kufufuka kwa, sitaji kwenda huko sana, baada ya kufufuka kwa Kristo, mtu aliyekuwa anahusiana sana, aliyekuwa yuko karibu sana alikuwa Mariamu Magdalena. Wala hawakuwa wale mitume 12. Kwa hiyo mtu anayejitokeza, anayejipeleka kwa Kristo, Kristo anasema njoo tufanye kazi. Kwa hiyo Mungu atanena na sisi katika mlango huu kwa kupitia hawa wana wa Israeli, wana 12 wa Israeli au Yakobo. Kichwa cha somo la leo ni nini? Naomba wakati mwingine tuwe tunabeba ujumbe huu tuupate vizuri. Unaweza kupata mambo mengi sana, unaweza kujifunza vitu tofauti tofauti, lakini ujumbe mkubwa ambao tutaupata katika somo hili ni naweza kusema kichwa cha somo ni hiki hapa. Mwanadamu huandika hatima yake mwenyewe. Binadamu huandika hatima yake mwenyewe. Ukitaka unaweza kusema huiandika historia yake mwenyewe. Unaweza kusema huichagua njia yake mwenyewe, iwe nzuri iwe mbaya. Leo hii kama utangulizi tu, watu wanataka wawe huru kufanya chochote wanachotaka kukifanya. Akiamua aichague njia nzuri, aichague njia mbaya, awe mvivu asifanye kazi, awe mfanya kazi sana lakini asiwe makini. Chochote kinachokifanya wanataka kukifanya kana kwamba sio kazi yao. Ni Mungu tu aliyewaweka huko. Lakini na hili ni somo nitakuja kulifundisha la kujitegemea, kwamba Mungu amemuumba mwanadamu tofauti na viumbe vingine, amempa utashi wa hali ya juu na uchaguzi wa mambo wa hali ya juu. Yaani Mungu hakumuumba mwanadamu kama ali kompyuta au li program fulani ambalo linaenda tu iwapo limeamrishwa. Hapana. Mungu ametupa uhuru. Ametupa na uhuru hata wa kumpenda na kutompenda. Kwa hiyo tutaona kwamba somo kama hili, kichwa hiki kinaweza kikawaumiza wa baadhi ya wanadamu. Najua wewe uliko hapa hakitakuumiza. Kwamba hatima yetu, hatima ni zile njia utakazozipitia, mambo utakayokutana nayo katika maisha yako, urahisi na ugumu wa maisha, mafanikio utakayoyapitia na nini. Hiyo ndio jumla tunayoita ndio ile hatima. Hatima ya mwanadamu kwa sehemu kubwa, kwa sehemu kubwa kuliko zaidi ya nusu hutoka kwa mwanadamu mwenyewe. Watu wengine au nguvu nyingine zinachangia sehemu ndogo tu. Sasa mtu akisikia neno kama hili anasema ni somo la kunihukumu hili. Hatima ndo na wewe mtu akikwambia kwamba wewe ndo unayejiamulia namna, ukitaka kwenda vizuri utapata. Ukitaka kwenda vibaya unapata. Hakuna kitu kizuri kinapokuwa mikononi mwako. Kitu kibaya ni kile ambacho unategemea mtu mwingine.
Lakini kitu kishakuwa mikononi mwako, na ndivyo Mungu alivyotuumba. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa kuangalia mibaraka au mienendo au maisha au maneno yanayotamkwa kwa juu ya wana wa Israeli na Israeli mwenyewe, utaona kwamba yanatamkwa na yanakuja kutimia almost hivyo hivyo, karibu hivyo hivyo, kutokana na njia walizozichagua wale wanaye. Sasa leo mtu mwingine anaweza ni rahisi sana kuona mambo labda yanakwenda vibaya ukamlaumu Mungu. Ukalaumu wazazi. Wazazi pia wana sehemu yako. Ya hatima yako. Sehemu kubwa ni mtu mwenyewe. Lakini pia watu wengine. Hata mwenza wako. Kwa mfano unaweza kuwa umepanga kuwa na ndoa nzuri lakini mwenza wako akiamua akaivuruga, hata kama utafanya vipi utajikuta imevurugika tu. Amina. Lakini ukijumlisha katika yote, jumla ya yote, utagundua kwamba kama ungeipanga vizuri ndoa tangia mwanzo ingeweza kuwa nzuri pia vile vile. Kwa hiyo unakuta kwamba sehemu kubwa ya wanadamu, na niseme pia kwamba kuna mambo mengine ambayo ni sehemu ya hatima zetu au njia tunazozipitia. Unakuta ukishafanya mara moja unajikuta tayari yani huwezi kubadilisha. Kuna vitu unaweza kufanya leo ukiona vimekataa unabadilisha. Tuchukulie kwa mfano mtu unakuta labda ana fani labda ya uinjinia. Labda ni mtu anayefanya injinia wa ujenzi. Si rahisi aje afike katikati asema huyu injinia umenishinda, nataka kubadilisha, nataka niwe mwanasheria. Hawezi. Japo unaweza kuibadilisha kidogo, lakini kuna vingine ukishavitengeneza papa unajikuta hutakaa kubadilisha. Kwa hiyo ni vizuri sasa. Sisi kama tunaelewana. Tuanze kuitengeneza hatima yetu mapema wakati bado ni mapema. Hatima yako unaikunja na kuifinyanga mapema kabla haijakakamaa, ukija kuigeuza tu kidogo inavunjika. Amin. Sasa Wakristo hawapendi kuambiwa kwamba hatima zao ziko mikononi mwao, wanataka kuambia kwamba hatima yao iko mikononi mwa Mungu. Ndio. Mungu anakuja kukamilisha au kuhusiana na sisi kutokana na njia tuliyoichagua. Kwa sehemu kubwa. Anakupa uhuru alafu baadaye anakuja sasa kuufanyia kazi. Yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunaona sehemu kubwa ya Mkristo, ya mwanadamu yote yule, imo katika njia zake mwenyewe kwa sehemu kubwa. Tusome, na leo hatakuwa na vipengele kwamba labda kipengele cha kwanza kasema ni hapana. Vipengele hivi vitatokana tu na wale na hizi baraka zinavyotamkwa. Zinaitwa baraka lakini nyingine ni kama laana. Tunaziona? Kwa mfano kama ya Ruben ile ya mwanzo, sehemu kubwa haina baraka ndani yake. Tutangulie kwa kuthibitisha maandiko tulikuwa tunasema. Tusome katika kitabu cha Galatia 6:8. Biblia inasema hivi. Galatia 6:8 kabla tuende hata katika mlango wenyewe. Galatia mlango wa mwisho ni mlango wa 6 mstari wa 8 Biblia inasema hivi. Maana anasema Galatia 6:8 anasema hivi. Maana yeye apandaye kwa mwili wake katika mwili wake atavuna uharibifu. Bali yeye apandaye kwa roho katika roho yake atavuna uzima wa milele. Unaona kwamba ni mtu alivyoamua kupanda. Lakini hata mstari wa 5 anasema maana kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Kwamba kila mtu anashughulika na mambo yake mwenyewe. Unaona kwamba kuna aina fulani ya uhuru wa kuchagua. Na kuna mstari mwingine nilikuwa sijaupata lakini anasema kwamba okay, tutaona katika Galatia pia. I mean, hii ni Galatia katika Warumi. Katika Warumi anasema huo mstari tutaufikia huko mbele. Kwa hiyo unaona kwamba kuna sehemu kubwa ya mwanadamu kujichagulia njia na tutaithibitisha kwa maandiko mengine kwenye Agano la Kale. Katika wana wa Yusufu, wa Yakobo au wa Israel. Tuende katika kitabu cha turudi katika Mwanzo mlango ule wa 49. Tusome ile mistari ya kwanza tuone sasa haya mambo yanakuwaje kwa kila mmoja wa wale watoto wake. Tuanze mstari wa kwanza anasema Yakobo akawaita wanawe akasema kusanyikeni niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Sikutaka kwenda kwa undani. Neno siku za mwisho ni siku za baadaye, mambo ya baadaye. Hakuwa anamaanisha kwamba siku hizi tunazoishi au siku za baadaye sana, pana. Alikuwa anamaanisha nyakati Za zile kabila na kimsingi utakuja kuona pia sio wale watoto wake wenyewe, ni uzao wao, vizazi vyao. Mambo yatakayopata kina Ruben watakuwaje ukoo ule. Kwa hiyo tunaona kwamba ni kimsingi sio wale watoto wenyewe, ni watoto watakao ni koo zitakazotokana na wale wana 12 wa Israeli. Kwa hiyo akasema kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilize Israeli baba yenu. Ruben huyu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu. Unaona kwamba anamwambia Ruben wewe ni mtu ambaye unakuja utangulia, ni malimbuko. Kwa kawaida mtoto wa kwanza alikuwa na thamani fulani mpaka leo. Kwanza ndiye anawatangulia wengine, kwa asili anakuwa ni kama kiongozi, ndio sio? Kwa hiyo unakuta kwamba kuna kafaida fulani anako mtoto wa kwanza, japo anaweza akapata hasara kwamba anakuwa hana wote wanamwangalia yeye, lakini anapata ka uongozi fulani. Anamwambia hivyo vitu vyote Ruben unavyo. Tuendelee. Anasema umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Kwa sababu aliwatangulia kuona jua. Mstari wa 3 wa 4 anasema umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu. Hapa amembariki, amemlani. Amemlani. Anasema usiwe na ukuu. Na anaomba nisaishe kidogo. Hapo umeruka mpaka kama maji, wala sicho anachosema, ni hizi Biblia za Kiswahili. Nilikuwa naangalia kwenye King James. Wewe nifike niurekebishe kidogo. Anasema unstable as water. Anasema unstable as water ni anakuambia hauna, unstable ni kitu ambacho sio imara. Ni kitu ambacho kinabadilika badilika. Maji ukiyaweka kwenye dumu yanakuwa na umbo la dumu. Ukiweka kwenye sufuria yanakuwa na umbo la sufuria. Ukiweka chochote kile, yani maji hayana umbo maalum. Ruben ni mtu ambaye ni wa kubadilika badilika. Ni mtu ambaye sio imara. Kwa hiyo sio sifa anayompa. Anasema umeruka mpaka kama maji kwa maana kwamba umeenda popote pale, ndicho anataka kusema, lakini ametafsiri ndivyo sivyo. Kwa hiyo umeruka mpaka maji sio sawa. Ni unstable. Unstable kichwa chake ni mtu ambaye sio anaweza kanisaidia. Sio imara, sio makini, mtu wa kubadilika badilika, sio wa kuaminika. Mtu ukisema ni kama maji, yani maji yanaenda popote pale. Kukiwa na mteremko hivi maji yanateremkia huku. Kukiwa na mlima huku yanaacha kwenda. Ndivyo. Tofauti na kitu ambacho kina umbo maalum. Kwa hiyo Ruben hana sifa nzuri. Alikuwa na sifa za kuwa mtoto wa kwanza, alikuwa na vitu vingi. Unajua Mungu ametupa Biblia inasema mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Ndio sio? Hivi kitu ambacho kimekufanya wewe ulioko hapa na mimi nayeongea na yeyote anayetufuatia kutokea mbali. Kwa nini mambo yetu wakati mwingine wanadamu yanakuwa mabaya kuliko hata wanyama? Ndio sio? Lakini tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kama ni kuumbwa, kama ingekuwa ni Ruben ilikuwa ni mfano wa wazaliwa wa kwanza wa Mungu. Lakini wanadamu wameumbwa kwa mfano wa Mungu lakini hawana tofauti wakati mwingine na wanyama. Mwanadamu anaweza, Mungu ni mwenye rehema, ni mwenye upendo, ni mwenye kupenda watu, ni mwenye kuwahurumia watu. Lakini wanadamu leo wanauana kama kuliko hata simba. Ndiyo. Kwa hiyo unaona kwamba ni taswira ya mtu ambaye ameumbwa kwa amepewa vitu vizuri, amepewa hekima, amepewa taswira na picha ya Mungu. Huyo ndio Ruben mtoto wa kwanza huyo ambaye amesema alikuwa na ukuu, alikuwa na nguvu, alikuwa na kila kitu. Lakini ni legelege kama maji. Lakini na anaendelea kumsemea kitu kingine, anasema kwa sababu ulipanda katika kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Tunajua kwamba Ruben kwenye mlango wa 35 nadhani pale. Mlango wa 35. Ali katika wale masulia wawili wa baba yake, ambaye na baba yake hakuwa na uhalali wa kufanya hivyo, alifanya washerati na mtu anaitwa Bilha. Ikamuudhi sana Yakobo. Sasa hilo tukio hilo, tendo la Ruben linamnyima yeye na uzao wa kina Ruben wote, linawaletea laana. Sasa tukisema kwamba okay, kile kitendo kina mgharimu Ruben, hakimgharimu Ruben. Kina mgharimu Ruben. Kinamletea madhara au hakimletei madhara?
Ameleta madhara.
Je, kilikuwa mikononi mwake kukifanya au hakuwa na uwezo wa kukiepuka?
Alikuwa na uwezo wa kukiepuka. Je, tukisema kwamba hatima ya Ruben ilikuwa mkononi mwake, tutakuwa tumetafsiri Biblia kimakosa? Hapana, alikuwa na uwezo. Hebu tuangalie mdogo wake, tunaona mdogo wake anaitwa Yusufu. Alikuwa na tukio kama hilo hilo la mke wa Potifa, akalishinda. Alivyolishinda tutaona ukuu wa Yusufu uliojengwa juu ya sifa zake huko Misri na nguvu za Mungu zilivyomkalia kwa sababu ya matendo yake na nini na nini. By the way, naomba nitangulie kusema na nitakuja kulisema sehemu nyingine. Huu ni ujumbe wa kuondoka nao wa msingi. Matendo ya mwanadamu ni jambo muhimu sana. Watu watulijui. Kitu pekee ambacho hakina uhusiano na matendo yetu ni wokovu wetu. Ule kufunguliwa mlango kuingia mbinguni. Lakini mambo mengine yoyote yale inapokuwa afya zetu. Mtu kwa mfano anaamua anakuwa mlevi, anakuwa mvuta bangi. Unaweza kukuta baba labda ana watoto wanne watano. Wawili wanakuwa watoto wazuri wakamilifu. Mwingine anapelekwa na shuleni, anatoka, anapelekwa na baadaye anapotea kabisa na anakuwa kibaka. Kwa maamuzi yake kabisa. Hivi ukisema kwamba watu wanapoamua kuwa mavibaka na nini na nini, kwa sehemu kubwa inakuwa sio jambo ambalo liko katika uwezo wao kweli.
Kwa katika uwezo wao.
Kwa sehemu kubwa liko katika uwezo wao. Kwa hiyo ndio sababu tukasema kwamba hatima ya mwanadamu kwa sehemu kubwa iko katika mikono ya mwanadamu mwenyewe. Ukitaka miaka yako 10 ijayo hapo ulipo, na wewe unayetufuatia kutoka, na mimi naye nena, sio kusema kwamba mimi ndo nawaambia wengine basi hainihusu, hapana. Ukitaka miaka yako 10 ijayo iwe mizuri, una nafasi kubwa sana ya kufanya hicho kitu. Unayo nafasi kubwa ya kufanya hicho kitu. Tunaona kwamba kwa sehemu kubwa ukitoa wokovu ambao ni Biblia inasema ni thawabu, ni zawadi tunayopokea. Maana zawadi huwezi kuamua hivi, unaweza kuamua kwamba nataka Christmas mwaka huu nipate zawadi 20, una uwezo. Lakini unaweza kuamua kwamba Christmas ya mwaka huu unaweza nataka nile chakula fulani cha yani kitu cha kujiamulia kwa tendo lako. Kwa hiyo wokovu ndicho kitu pekee ambacho hatuna, sio matendo yetu. Lakini inapokuja baraka, inapokuja uzima wa afya zetu, inapokuja namna ya labda ndoa zetu, namna ya watoto wetu waenende vipi, kwa sehemu kubwa viko ndani ya mikono ya mwanadamu mwenyewe. Mungu kaviumba kamkabidhi. Na ndio sababu anasema akamkabidhi Adamu ile bustani ya Edeni na nchi yote, akasema ili kusudi aitunze. Alijua kwamba huyu mtu ana uwezo wa kufanya hivi vitu, akampa ule uwezo. Tofauti na hayawani na viumbe vingine. Kwa hiyo tunaona kwamba Ruben, sitakaa huko sana, nitatoka niende kwa watu wengine. Lakini hem tuende sehemu nyingine. Twende katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28, na hii hoja ni ya pamoja, tukishaiona kwa Ruben sehemu nyingine hatutaiongelea sana. Kumbukumbu la Torati 28, anasema mstari ule wa tutasoma sehemu mbili tu. Mstari wa kwanza anasema Kumbukumbu la Torati mstari wa 28:1 anasema hivi: itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia hii. Unaweza kuniambia kwamba haya maneno mwanadamu akitaka kutukuzwa sana tukuzwa kwa huu mstari? Leo hii tukiamua kumtii Mungu, tukalitii neno lake. Juzi juzi kuna tuseme juzi juzi kuna vifo fulani vimepita hapa mjini Dar es Salaam. Kwa kuna vijana nasikia vitu vile kwenye mitandao na nini. Mimi wasangalia taarifa za habari, kwa hiyo navisikia kwenye mtandao. Kuna watu wameuana pale Sinza. Walikuwa wako wanakunywa pombe. Mmoja ana bastola. Wengine wako pale wanakunywa pombe wanatishiana vifua na nini na nini. Je, wale watu waliokufa wakafa wawili, mmoja akamua mwingine akajiua na yeye. Kwa sababu alikuwa ana bastola. Unaweza kuniambia kwamba vile ni vifo tu vya bahati mbaya tu kwamba vimewapata, hawakuwa na sababu ya yani hawakuwa na mchango katika kufa kwao wale watu. Walikuwa na mchango mkubwa. Hebu niambie, watokee vijana unakuta yuko mtaani Hana anachokifanya, yuko kwenye makundi huko mtaani, yuko kwenye vile vijiwe vya pombe, yuko kwenye vijiwe vya madawa kulevya na nini. Hem niambie maisha yake anakuwa anategemea atakuwa mazuri? Hapana. Kwa hiyo unaona kwamba kutokana na maisha ya Ruben, jinsi alivyofanya, ulikuwa unaona kwamba moja kwa moja hataenda kubarikiwa. Na haya maneno mtu anasema mzazi huyu alikuwa anawabariki. Mzazi alikuwa hana baraka zake hapa, alikuwa anawaambia kulingana na mienendo yao. Sawa, kuna hekima ya Mungu ya Yakobo. Yakobo ni mcha Mungu, ni rafiki wa Mungu. Kwa hiyo kuna maneno mengine ya kiunabii yamo, lakini kwa sehemu kubwa ni kama alikuwa anajumlisha tu. Unamwona, unaweza kuwa na watoto watatu, wanne, watano. Utawajua tu mienendo yao. Unajua huyu anaenda kuwa hivi, huyu anaenda kuwa hivi. Kwa sababu ni njia aliyoichagua mwenyewe. Ni njia aliyochagua mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuchague njia zilizo nzuri. Kwa mfano anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwa 28 tunaona kwamba mtu akiamua kumcha Mungu anaona kwamba njia zake zinaenda anasema Mungu anaenda kumtukuza. Kama unataka kutukuzwa, mche Mungu, ishike neno lake, ufanye kazi ya Mungu, tulia katika mazingira ambayo yanampendeza Mungu. Leo hii watu wanakuwa katika kwenye hata wakina mama watu wazima wanakuta wako kwenye makundi makubwa ya pombe. Ana watoto wadogo ana nini lakini yuko kwenye vijio vya mapombe. Alafu akitoka pale anataka aende kwa mchungaji akaombewe. Tunataka utuombee baraka, utuzuilie laana zisitupate. Hapana. Hakuna sehemu kubwa ya matendo ya wanadamu yako katika nani zao wenyewe, katika mienendo yao wenyewe, njia wanazozichagua wenyewe. Kumbukumbu la Torati 28 tuko mstari wa kwanza. Hem tusome tena, naona hatukuhusi. Anasema hivi: itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana. Kwa hiyo sharti la kwanza kusikia sauti ya Bwana. Mungu wako kwa bidii, sio kwa ulegevu, ni kwa bidii. Kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Mtu akitaka kutukuzwa hapa, njia si iko wazi. Iko wazi kabisa. Iko wazi. Hem tuende kwenye mlango wa 28 mstari wa 45, ruka mistari kadhaa. Anasema na laana hizi zote zitakujia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamize kwa kuwa hukuisikia sauti ya Bwana. Mungu anasema ukisikia sauti yangu kwa sehemu kubwa, utabarikiwa, utatukuzwa juu ya mataifa. Lakini ukiikataa utapata laana, utakuwa kama Ruben. Kwa hiyo tunaona kwamba hatima za mtu kwa sehemu kubwa ziko katika mikono yake. Watu hawataki kusikia hilo na kimsingi hawalijui, lakini pia hata wakiambiwa hawalitaki. Wanataka wasibebeshwe wajibu. Unajua watu hawapendi kuwa na wajibu. Wanataka hivi vitu ukiona mambo yamemharibikia na nini, wamtafute Mungu fulani wamuone, waseme Mungu ndiye aliwafanyia hicho kitu. Watu hawataki kubeba majukumu yao, ndio sio? Watu hawataki kubeba wajibu. Leo hii akina baba hawataki kubeba wajibu wa kulea familia zao. Akina mama hawataki wajibu wa kulea watoto wao. Kwa hiyo anasema ni mtoto mwenyewe tu mharibifu. Hapana. Sehemu kubwa ya watoto wetu ni wajibu wetu. Kwa sehemu kubwa. Mpeleke katika kanisa asikie neno la Mungu. Amhofu Mungu. Kuwa na hofu ya Mungu ni tabia nzuri ya Mkristo, ya mwanadamu. Uone kwamba atakuwa mgumu. Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo hata akiwa mkubwa hata iacha. Lakini mtu anakuambia mtoto mwenyewe tu mwenyewe. Hapana. Utakuwa mpingana na neno la Mungu. Mungu anasema utakapomlelea ndipo atakapoenda. Alafu wale wanasema ni mitoto ya siku hizi. Wewe umeamua mwenyewe. Hatutaki tu kubeba majukumu na wajibu, lakini Mungu naye hataki hata kubali. Anasema nitaendelea kusisitiza hapo hapo, mkisikia sauti yangu, mkatembea katika njia zangu, katika njia zangu, ndipo mtakapobarikiwa na kutukuzwa na kuinuliwa na afya zenu zitakuwa nzuri. Kwa hiyo na hata katika Kumbukumbu mlango wa 30:19 naomba nisiende huko, hiyo mistari miwili inatosha. Hebu nitoe mifano, ni vizuri mimi wasipendi kuhubiri kwa mistari peke yake. Nataka nikitoka kwenye mistari tuende kwenye maisha ya kila siku. Tuanze na kijana wa kiume. Ni kijana wa kiume, ni mcha Mungu, anaenda kanisani, hakosi ibada, mwenye bidii katika kazi yake, ni msafi kiroho, sio mtu ambaye anaruka na kila kisichana kinachopita mbele yake, ni msafi kiroho, anafanya kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu kubwa kwanza ni kuvua samaki, kuvua watu. Ndio kuvua, anasema nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Lakini kazi zote zile za Mungu, labda anamwambia Mungu anasoma neno la Mungu. Yaani Mungu amemjaa katika maisha yake. Mtu wa namna hiyo haraka sana ni rahisi kutabiri maisha yake. Uzao wake utakuwaje, ndoa yake itakuwaje, maisha yake utautabiri tu. Wala haita, yani si vigumu sana kumtabiri. Sasa kinyume chake sasa kijana huyo huyo au mwingine kama huyo ni mvamilegezo. Ananyoa kila mtindo wa nywele unaotokea mtaani. Wakianza kusuka twende kilioni na yeye anasuka twende kilioni. Mashoga ndio rafiki zake. Anakaa vijiweni, anaingia nyumbani saa zozote, wakati mwingine hatokezi nyumbani. Alafu uniambie kwamba huyo hatima yake inategemea Mungu aidha atambariki au hatambariki. Hapana. Ameshachagua njia yake. Wanadamu hatupendi kubeba wajibu wetu. Tuje kwa mfano wa kijana wa kike. Huyo alikuwa kijana wa kiume. Binti ni mcha Mungu. Ni binti mwenye uso wa aibu. Uso wa aibu ni tabia ya binti. Sio mcha Mungu lakini yule ambaye anatembea shingo limemtoka, anataka kuonyesha kila kitu. Hapana, sivyo. Tulishaona kwamba tabia ya kwanza tuliona Petro wa kwanza mlango wa 3, Timotheo wa pili wa kwanza mlango wa 2, sehemu nyingi anasema Biblia King James anasema ambaye anasema ana shamefacedness. Ana uso wa haiba ya aibu. Lakini ni mcha Mungu. Ni msikivu. Sio kiruka njia haingii nyumbani saa 3, wako wanaingia saa 3 nyumbani. Anakuambia nilikuwa shule, nilikuwa busy. Ni mcha Mungu, anafanya kazi ya Mungu, ni msafi kiroho. Una uwezo kutabiri ndoa yake itakuwaje? Utatabiri watoto wake atakao waleta itakuwaje? Utatabiri maisha yake atakavyokuwa. Na haya mambo yanahitaji kwenda kiroho sana na kuombeana sana na kulala macho. Hapana, Mungu sivyo anavyofanya kazi. Mfano mzuri tunaona kwenye watoto wa Yakobo. Sasa kinyume chake ni binti kampani yake kubwa ni wavulana. Utakuta kwenye simu zake mtu wa kwanza mpaka wa 20 ni madume. Wapo hawapo? Nenda kwenye Facebook page yake ni wanaume tu. Picha anazopiga ni kubadilisha, yani ni vitu vya namna hiyo vya namna hiyo vyote. Alafu akitoka pale anasema nataka niende kanisani kuombewa, Mungu anibariki maisha yangu yaende vizuri. Biblia inasema hapana. Sasa watu hawataki kweli ya waziwazi, wanataka vitu vya giza giza ambavyo haijulikani maisha yako yatakuwaje. Inategemea Mungu, mchungaji atakapo. Mungu anasema hapana. Angekuwa Yakobo na Amina anawapenda watoto wake wote. Alikuwa na tabia ya kuwapenda watoto wake. Muda wote alikuwa na roho yake ilikuwa juu ya watoto wake. Lakini wale wakubarikiwa waliwabariki, wale wakulaani waliwalaani. Kuna wengine wanasema ni majoka anang'ata miguu ya watu. Hakuwa anasema maneno mazuri ya. Kwa ufupi tutaona kwamba unaweza ukatabiri watoto waliokuwa na yani bila hata kusoma mistari inayofuata. Ungeweza kujua watoto ambao kwa kusoma kitabu tulipotoka nacho kule kuanzia Mwanzo mpaka mlango wa 49. Ni rahisi kujua mibaraka ya Yusufu itakuwaje, mibaraka ya Yuda itakuwaje, lakini hawa wengine pia Mungu ana kanuni moja, asiye kuwepo na lake halipo. Usipojihudhurisha mbele za Mungu na yeye anayekusahau. Utaona kwa baadhi ya watoto wa Yakobo anawataja kwa mstari, nusu mstari tu. Wengine anawachanganya kwenye nusu mstari. Lakini akuja kwa mtoto mzuri mcha Mungu anamtaja kwa kina na anamtaja vitu vizuri. Jamani, Mungu ni mwema. Mungu angetaka maisha yako yategemee watu wengine, yategemee vitu vingine, yategemee nini? Hapana, akasema hapana. Kwa sababu mtu ambaye naamini mtu anajipenda sana. Na ni vizuri mtu kujipenda vile vile, haina kosa. Sasa akasema hapana, ngoja hatima yake niweke mkononi mwake mwenyewe. Nikiweka watu wengine wanaweza kumuonea, wanaweza ngoja nimpe yeye mwenyewe. Akitaka njia nzuri aende, akitaka njia mbaya aende vile vile. Kwa hiyo ndio kanuni ya Mungu. Kwa hiyo utamwona huyu kampani yake wavulana, visuruali, viduku, wapenzi, mmoja yuko shuleni, mwingine yuko chuo, mwingine yuko mtaani, mwingine yuko kwenye mtandao, mwingine yuko kila sehemu. Huyo unajua kwa vyote vile. Na naomba na hii ni yamkini jamii yetu inapata shida sana.
Wanawake wanaolea peke yao, wanaume wanaolea peke yao ni wengi. Single father, single mother. Lakini huyu hatima yake atakuwa analea peke yake. Kwa sababu mienendo ameichagua mapema. Ameichagua mapema. Sasa wewe unao watano, unataka ulee na yupi? Jamani, tusimpe Mungu mtihani, si ndio? Biblia inasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Unajua wakati mwingine tunamjaribu Bwana Mungu wetu. Kabisa. Sasa maneno kama haya, ni nani anaweza kusema kwamba leo tumehubiriwa somo la kuhukumu sana, tumehukumiwa? Hapana, ni somo la ukweli wa Mungu linalokufaa wewe na mimi naongea ili kusudi tupone. Biblia inasema, je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Maneno ya Mungu yako wazi. Tusogee kidogo tuende kwa watu wengine. Kwa hiyo sitafafanua sana kwa hao wengine. Tutakuwa tunaangalia tu mienendo yao. Mstari wa 3 mpaka wa 4 anasema hivi. Mstari wa tuende kwa kina wanaofuata wale. Mstari wa 5 mpaka wa 8 anasema hivi. Anasema Simeon na Lawi ni ndugu. Panga zao ni silaha za jeuri. Nafsi yangu usiingie katika siri yao, fahari yangu usiungane na kusanyiko lao. Maana katika ghadhabu yao walimua mtu, na kimsingi sijaangalia vizuri hakuwa mtu mmoja, waliua kijiji kizima. Waliua kabili ukoo wote wa kina Hethi. Na wakina Shekemu. Mlango wa 34. Nani anakumbuka? Dada yao Dina alijipeleka kimsingi. Alijipeleka leo hii naomba niguse leo hii wale watu wanasikia si watu wamebakwa, mara nyingi wanakuwa wamebakwa kwa mazingira walioyatengeneza wenyewe. Ndio sio jamani? Ndio. Tunasema kweli. Kwa hiyo alijipeleka tu kwa ajili ya kuchafuka, akachafuka. Sasa wale kaka zake wakawa na hasira. Ile hasira yao ilikuwa Biblia inasema muda wote na ilikuwa iko kinyume na sheria ya Mungu. Mtu okay, sihitaji kwenda katika undani ule kwa sababu sitaki kufundisha somo katika ndani ya katika somo jingine. Lakini Biblia inasema, anaendelea anasema Simon na Lawi ni ndugu, panga zao ni silaha za jeuri na nini. Mstari wa 7 anasema ghadhabu yao na ilaaniwe, maana ilikuwa kali, na hasira yao maana ilikuwa haina huruma. Nitawagawanya katika Yakobo, nitawatawanya katika Israeli. Hao watu wamebarikiwa hawajabarikiwa? Sio baraka hizi. Anasema nitawagawanya gawanya. Ukisikia mtu amegawanywa, labda ni familia imegawanywa, ni ukoo umegawanywa, ujue hawako pamoja. Na anasema nitawatawanya. Muda wote wana wa Israeli, kama kabila ya Israeli mingi, Mungu alikuwa anasema anatawanya katika mataifa kwa sababu alikuwa hayaenendi sawa. Tusome tu sehemu moja. Tusome katika na mstari mmoja nilikuwa nautafuta. Ni Yoshua, twende Yoshua. Twende Yoshua 19. Twende Yoshua 19 tuone kama maneno yaliyosema hayakuwa maneno ya kusema na kupotea, hapana, yalitimia. Hatima zetu tukiziandika sio kusema kwamba tunaziandika zinabaki kwenye michoro, hapana, zinatimia katika uhalisia. Baadaye zinatimia katika uhalisia. Leo hii kuna watu wengi sana wanateseka kwa sababu ya njia walizozichagua. Tutakuja kusoma pia masomo ya wiki zijazo kama mawili hivi nimeshaandaa. Tutaona pia kwamba kuna watu ambao wanateseka kwa sababu ya makosa ya watu wengine. Unaweza kukuta kuna mtoto anapata shida kwa sababu ya makosa ya wazazi wake. Lakini bado kuna sehemu anaweza kaibadilisha ambayo Mungu bado amempa nguvu ya yeye mwenyewe kupambana na ile tatizo akaliokoa. Kwa hiyo tuangalie katika kitabu cha Yoshua mlango wa 19, tusome mstari wa kwanza na mstari wa 9. Yoshua 19. Baada ya Kumbukumbu la Torati kuna Yoshua pale. Yoshua 19 mstari wa kwanza anasema hivi. Anasema hivi. Kisha kura ya pili Ilitokea kwa ajili ya Simeoni. Tumetoka kusikia kwamba Mungu amesema kwamba atawatawanya katika Israeli na kuwagawanya.
Wagawanya.
Anasema kisha kura ya pili ilitokea kwa ajili ya Simeoni, maana kwa ajili ya hiyo kabila ya wana wa Simeoni kwa kuandama jamaa zao na urithi wao ilikuwa katikati ya urithi wa wana wa Yuda. Yaani hawakuwa na makazi yao wenyewe. Walipewa kaurithi ndani ya wana wa Yuda. Lile neno limetimia halijatimia?
Itimie.
Yaani ni kama mtu sijui nitoe mfano wa namna gani. Eneo hasa ni la Yuda.
Yaani la Yuda.
Ila ndani yake wakapewa visiwa visiwa tu vya nani? Vya kina Simeon.
Simeoni na Lawi.
Na Lawi hakuwa na mgawanyo wote kwa sababu alikuwa wana wa Lawi walikuwa tu ni wahudumu wa Injili. Hata kama ilikuwa ni katika wema lakini hawakuwa na mji. Mungu lile neno likatimia kwamba atawagawanya na kuwatawanya, hawakuwa na sehemu zao kabisa kabisa. Lawi na Simeon. Hem tusome mstari wa 10 na mstari wa 9. Anasema hivi. Anasema huo urithi wa hao wana wa Simeon ulitoka katika fungu la wana wa Yuda. Yaani walipewa mabaki. Si kama tunalipata hilo. Kwa hiyo lile neno likatimia. Kwa hiyo ilikuwa ni unabii lakini uliotokana na ni kama adhabu fulani. Hatima yao walitengeneza wenyewe. Leo hii kuna watu wana hasira. Leo hii mtu ana mwenzake akimuudhi anamuua. Akiwa na risasi anapiga risasi. Anasema amemuua mwenzake, amemkata shingo kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Hamjasikia hivyo vitu? Vimejaa. Sawa. Hizo ni hasira za mkizi. Ni hasira mbaya. Mtu akianza kupambana na kuwaadhibu kila mtu anayemuudhi, utawaharibu wengi sana. Sasa ndicho walichokifanya wana wa Israel na mambo hayajaendelea vizuri kivile. Tuende mbele. Twende kwa wengine. Lakini pia naomba tufanye kutafakari kidogo. Hii haiwahusu hawa wawili, Simeon na Lawi. Inawahusu wana wa Israeli wote. Utakuta kwamba sio nishaisema lakini isitize tena. Nitaisitiza kwa mistari. Kama nina mistari mingi lakini nitasoma miwili au mitatu. Utakuta kwamba hawa ni watoto wa Israeli na walikuwa baba yao alikuwa ndo anazeeka hivi. Alikufa na miaka 147. Na watoto wake aliwazaa akiwa bado mdogo. Kwa hiyo hawakuwa watoto wadogo, hawa ni watu wazima tangia zamani, walikuwa na wajukuu. Tushaona wakati wanaenda Misri walikuwa na watoto na wajukuu. Unakumbuka kwamba Yuda alishakuwa na watoto wake na wajukuu na wajukuu. Kwa hiyo ni watu wazima, ni kwamba hakuwa sio kwamba anawapa baraka watoto kwamba mambo yanaenda kwa, hapana, alikuwa anaongelea vizazi vitakavyotokana na wao. Wao muda wao ulishaisha karibu. Kwa hiyo mara nyingi utakuta mienendo yetu sisi tunayoifanya inatuathiri sisi wenyewe, lakini pia inaathiri watoto wetu na wajukuu wetu na vitukuu na vilembwe na ukoo utakaofuata. Kuna ukoo nyingine za ovyo ovyo kabisa leo hii. Unakuta hawana chochote. Hawaaminiki, hawawezi kupata kiongozi, hawawezi kufanya chochote kile. Kwa sababu unakuta ni vitu ambavyo vimetokea nyuma. Hizo ni laana za kiukoo. Ni somo mojawapo katika masomo yajayo. Na namna ya kuzishinda. Mungu haangalii makosa yetu. Anaangalia makosa yetu lakini sana sana anaangalia ni namna gani tutakayoyashinda. Ndipo anapoweka uzito. Hata somo hili ninaloongelea sina maana kwamba tuko tujilaumu, hapana. Kama kuna vitu vyote tushavikosea, mambo hayakwenda vizuri, labda ndoa zilikufa, labda watoto, hapo hapo ulipo anzia hapo hapo. Mungu anataka tugeukie hapo hapo. Amina. Imeeleweka? Kama ukiwa bado mdogo kama huyu, basi shikilia hapo hapo, una bahati. Kama umeshakuwa mkubwa kama bibi yake pale, basi fanyia kazi ya Mungu hapo hapo alipokukuta, hapo hapo. Usisema ningekuwa mtoto za mambo yashapita pale. Mungu anasema hapo hapo uliposikia ndipo anataka ufanyie kazi. Kwa hiyo unaona kwamba sio koo za sio wao tu peke yao, ni koo zao. Kwa mfano tusome katika kitabu cha tuli katika Mwanzo sehemu chache. Tuangalie Yakobo na Esau ni wana wa Isaka. Vile vile Isaka alifanya kitu kama hicho. Kwa mfano anasema katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 26, Mwanzo 26, tusome sehemu moja au mbili. Uone naenda kunukuu mstari au kufafanua mstari ili tuone kwamba hatufanyi kwa ajili yetu, tunafanya kwa ajili na watoto wetu na vizazi vitakavyokuja baada ya hapo. Na hakuna kitu kizuri kama kuwafanyia wengine watakao kuja nyuma yako. Ni kitu muhimu sana. Wakati mwingine usifanye kitu kwa ajili yako mwenyewe. Angalia vizazi viwili vitatu watakavyokuja. Kwa sababu vitateseka vile vile, Mwanzo 26:24 Biblia inasema, Mwanzo 26:24 Biblia anasema hivi: Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako. Usiogope maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Anaongea na Isaka. Lakini anasema vitu vyote nitakavyokutendea Isaka. Isaka alikuwa mcha Mungu wa kutosha kabisa mwenyewe. Lakini anasema hasa hasa nitakuwa nafanya, yani utakuwa unavuna matendo ya baba yako. Ndio maana yake, sio maana yake. Anasema baraka nitakazokupa ni kwa ajili ya Ibrahimu. Lakini na yeye atatengeneza za kwake kwa ajili ya Yakobo, na Yakobo atatengeneza za kwake kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo na akina Yusuf, akina Rubeni, akina Simeoni, akina Yuda tuwaona na nini, matendo yao yalikuwa ni kwa ajili ya watoto wao na vizazi vitakavyokuja baada yao. Jamani, tusiangalie leo tu, wala tusiangalie kesho, tuangalie mbele zaidi. Ni vizuri tuangalie leo na kesho ndio, lakini kwa picha kubwa tuangalie kuanzia sasa na hata milele. Kwa mfano anasema katika kitabu cha tusome, nilikuwa na sehemu nyingi. Twende kwenye Isaya 37. Isaya 37 ni habari za Hezekia. Wakati tunasoma kitabu cha Isaya, japo nisema tutakirudia tena, lakini sio hivi karibuni, tutakichelewesha. Lakini ni kitabu ambacho kina misingi mikubwa sana ya imani yetu kwa kweli. Kwa hiyo tutakihubiri kwa lengo la kukirekodi. Isaya 37 35 Biblia inasema hivi. Isaya 37 35 anasema hivi: Nami nitaulinda mji huu niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Unaona kwamba kuna mji wa Yerusalemu alipokuwa anatawala Hezekia, vizazi vingi sana kabisa baada ya Daudi, lakini Mungu anasema pana, nitaulinda kwa ajili yangu mwenyewe, kwa sababu Mungu pia ana nafasi yake katika Yerusalemu. Lakini anasema pia ni kwa sababu ya Daudi mtumishi wangu. Kwa hiyo unaona kwamba njia mtu anazoziendea zitakuja kuwa chanzo cha ufanisi au kukwama kwa vizazi vitakavyotokana naye baadaye. Okay, ni vigumu sana kudhani kwamba labda wajukuu na nini. Lakini angalia mwanao basi. Hivi ukiwa ni mama uko pale, ukaona mwanao ndoa imemshinda, unajisikiaje? Ukasikia uzao umemkatalia kwa sababu labda alienda akawa kirunga njia akatoa mimba baadaye akabaki hana uzao tumboni. Utajisikiaje? Utajisikia vibaya, utaona pia na wewe unaumia. Kwa hiyo tufanye kwa ajili yetu sawa, lakini tufanye kwa ajili ya kizazi kinachofuata na kingine na kingine, hata vizazi 10 baadaye sio ni vema. Tuendelee, twende katika mstari wa 8, turudi katika Mwanzo. Mwanzo, na sasa itabidi sasa nikimbie zaidi kwa sababu kanuni nimeshaiweka. Kwa hiyo sihitaji kwenda kwa undani zaidi. Kanuni ya somo tayari na maana yake katika tukitoka hapa ni rahisi kwenda kuyaisha haya mambo, ndio sio? Hatuhitaji kwenda kusoma habari za wale wana waliobaki. So tayari tushapata msingi wa kanuni ya utendaji wa Mungu katika eneo hilo. Hem tusome katika mstari wa 8 mpaka 12. Biblia inasema hivi, 8 mpaka 12 anasema Yuda ndugu zako watakusifu. Mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Wana wa baba yako watakuinamia. Yuda ni mwana simba. Kutoka katika mawindo, mwanangu umepanda. Alinama akajilaza kama simba. Na kama simba mke, ni nani atakayemwamsha? Fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda, wala mfanya sheria kati ya miguu yake hata atakapokuja yeye. Naomba neno yeye uliondoe. Kwenye King James ameandika Shilo. Shilo ndio za neno shalom, amani, peace. Shilo ilikuwa ni sehemu ya kukusanyika. Kwa hiyo taswira yake inakuja ni kama Biblia inasema kila neno la zamani lilikuwa limelenga kwa ajili ya kumfunua Kristo. Ni utawala wa Kristo na nini, lakini tusianze kuweka maneno tunayodhani tuiache Shilo kama Shilo. Anasema hata atakapokuja Shilo mwenye milki ambaye mataifa watamtii.
Mstari wa 11 anasema atafunga punda wake katika mzabibu na mwanapunda wake katika mzabibu mzuri. Hiyo ni taswira ya shibe. Mizabibu ni mazao. Leo hii ungesema mahindi, ungesema migomba, ungesema kilimo chochote kile ambacho mpunga nini vyote hivyo. Ni shibe hiyo. Amefua nguo zake kwa mvinyo na mavazi yake kwa damu ya zabibu. Hii ni taswira ya Kristo. Mavazi mtu alipokuwa ana zabibu walikuwa wanaenda wanaikanyaga ili kusudi waweze kutoa ile togwa lake lile na kunywewa. Kwa hiyo watu walikuwa wanabadilika rangi kuonyesha kwamba walikuwa kwenye kazi ya shibe lakini na ni taswira pia ya hukumu ya Kristo. Baadaye tutakuja kuona kwenye Ufunuo, sio leo. Anasema macho yake yatakuwa mekundu kwa mvinyo na meno yake yatakuwa meupe kwa maziwa. Huyu ni mlaji na mshiba, mwenye kushiba. Ni Yuda huyo. Hebu angalia mistari inayomhusu Yuda ni mingapi? Ameanzia mstari wa 8 mpaka wa 12, anamuongelea Yuda. Yuda tulimuona kwamba alikuwa mtoto tu wa kawaida kawaida, lakini mwishoni mwishoni baada ya Yusufu kuondoka alitengeneza vizuri sana. Na alifika sehemu fulani, ukisoma kwenye mlango wa 44, alifika sehemu fulani akasema niko radhi nibaki Misri nifungwe ili kusudi baba yangu asife. Asife kwa kushtuka kwa mwanae wa pili kuchukuliwa. Walikuwa wanataka kubaki na Benjamini. Anasema naomba mimi mnifunge mimi. Lakini huyu mtoto mdogo huyu Benjamini arudi. Naogopa kwa ajili ya Benjamini, kwa ajili ya baba. Alifika sehemu fulani akawa tayari kujitoa uhai wake. Ni taswira ya Kristo. Na ndio sababu Biblia inasema Yesu Kristo akazaliwa katika ukoo wa Yuda. Ndio Biblia inasema katika Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 5 anasema jina la Yesu jingine anaitwa ni Simba wa Yuda. Au Simba wa kabila la Yuda. Unaona kwamba matendo ya mtu, mienendo aliyochagua inampa baraka. Sasa huwezi kusema kwamba ni baba yao alitumwa na Mungu akawasemea wengine akawapa vizuri, wengine akawabagua. Hapana, ni jinsi walivyoenenda baba yao alikuwa tu anathibitisha. Amina. Ndivyo ilivyo. Basi tukitoka hapa kwa nini tuwe na maisha ambayo yamepinda? Kwa nini tuwe na maisha majuto? Kwa nini tuwe leo hii mtu anaamua anaenda na kuwa mlevi, baadaye anakuja kupata magonjwa ya ini, magonjwa ya figo, magonjwa ya matumbo, magonjwa chochote kile. Ulevi tu. Baadaye kulevya anakuta tu iko hivi. Anaharibika, anapoteza thamani ya binadamu. Lakini mwingine unakuta ni ndugu kabisa. Lakini mwingine unamkuta ametulia, amekamilika, ni wa kuaminika, ni kwa sababu ya njia walizoziamua. Wakati mwingine na mazingira fulani yanaweza kaja ya pembeni, lakini kwa sehemu kubwa ni sisi wenyewe. Kwa hiyo tunaona kwamba Yuda anapata baraka kulingana na mienendo yake. Hebu tuangalie kuna watoto wengine wako sita, wameunganishwa kwenye mistari kama miwili mitatu. Wote wamekusanywa. Ndio nisema Mungu ana kanuni kwamba asiye kuwepo na lake alipo. Usipojitokeza kwa Mungu na yeye anakusahau. Kweli kabisa. Yaani Mungu anahusiana na mtu kulingana na kiwango chake. Biblia inasema mkaribieni Bwana naye atawakaribia. Nani anajua ni kitabu gani hicho? Yakobo 4. Yakobo 4:8. Mkaribieni Bwana. Tunaona kuna vijana wengine hapa wengi tu wa Yakobo. Yani Mungu ni kama hana taarifa nao. Anawatamka tu jina moja kwa sababu wapo tu. Mstari tuanzie mstari wa 13 anasema Zabuloni atakaa pwani ya bahari, naye atakuwa kama pwani za kuegesha merikebu, na mpaka wake utakuwa kando ya Sidoni. Mstari mmoja umemtosha mtu mmoja. Mstari unaofuata Isakari ni punda hodari aliyejilaza kati ya mazizi ya kondoo. Mstari wa kwake umeisha huo. Hana jambo. Kuna maelezo machache. Akaona mahali paraha kuwa pema. Sio sifa nzuri sana. Huyu mtu inaonekana alikuwa na nguvu. Isakari na Zabuloni ni watoto. Hawa watoto mpaka hapa ni watoto wa Lea. Lea alikuwa na watoto sita tumboni mwake. Yule mama wa kwanza. Huyu ndo Isakari, huyo mtoto wake. Zabuloni ndo wa mwisho, lakini Isakari alimtangulia kuzaliwa. Kwa hiyo unaona hata Mungu anawapangurua. Yule mkubwa anatajwa baada. Mstari wa 15, kwa hiyo tunaona kwamba anawaongelea vitu ambavyo sio vya maana sana. Anasema watakapoishi. Mstari wa 16 anasema Dani atahukumu watu wake kama moja la makabila ya Israeli. Maana yake ni kwamba huyu alikuwa ni mtoto wa kwanza katika watoto ambao hawakuwa wa Yakobo. Ni mtoto wa Zilpa. Mjakazi wake Raheli. Ndio mtoto wa kwanza.
Mungu anasema sina upendeleo. Maadamu amezaliwa katika ukoo wa Yakobo naye atakuwa kama, anasema Dani naye atahukumu watu kama moja la kabila. Maana yake ni nini? Maana yake kwamba yeye hakuchagua azaliwe namna gani. Mungu anasema hapana, kuzaliwa kwako sitakuhukumu, nitakupa urithi kama wengine. Matendo yako ndio yatakayokutofautisha na wengine. Anasema aumae visigino vya farasi hata apandaye ataanguka chali. Huyu ni mtu mjanja mjanja. Wokovu wake nimeungoja Bwana. Mungu anasema labda nitasubiria nione kama, yani maneno yake sio ya kuokoka, lakini ngoja nitausubiria kutakuja tu labda. Mstari wa 19 anasema Gadi jeshi litamsonga lakini atawasonga wao mpaka visigino. Mstari mmoja mmoja. Huna hata ujumbe. Hizi ni baraka au ni nini? Ni maneno tu. Kwa sababu Mungu anakosa cha kuwabarikia. Amina. Ndivyo ilivyo. Hawana hata, hatuwaoni hata katika historia yao, hata wakati wa kwenda Misri na kurudi hatuwaoni wakifanya chochote. Kwa hiyo Mungu tusipomfanyia Mungu, unajua kuna watu ni kama Mungu amewasahau, kama wapo kama hawapo. Hawabarikiwi, hawalaaniwi, wapo tu. Nani anasema kwamba hicho kitu hajawahi kukiona? Hapana. Kipo cha kutosha. Hawa watoto ni wa Yakobo, ni kila kitu, lakini Mungu hana ujumbe wote mkubwa. Anasema Asheri chakula chake kitakuwa kinono naye atatoa tunu za kifalme. Mstari mmoja naye. Mstari wa 21, Naftali ni ayala aliyefunguliwa anatoa maneno mazuri. Huoni, huwezi kuniambia kwamba hii sio baraka, sio laana. Ni maneno tu ya jumla jumla. Maneno mazuri unaweza kusema amelaaniwa, amebarikiwa. Hapana. Baraka ni nini? Utakula utashiba. Utakuwa na uzao mwingi. Tumeona mfano kuna okay, inabidi tupate muda wa kufika pia kwenye kwa Yusufu. Watu tunaona kuna watu hapa wengi hawana, Mungu hana ujumbe wa maana kwao. Na mara nyingi kwenye Biblia Mungu alipokuwa hataki kujihusisha na mtu, alikuwa anasema sitabariki wala sitalaani, nitawaacha tu hivyo. Na ukiona hujabarikiwa na Mungu kimsingi ni laana. Lazima tutafute baraka za Mungu. Tusitafute kwa njia zetu, kwa matendo yetu kwa kweli. Yaani hakuna jinsi ambavyo mtu leo hii watu wanataka kubarikiwa kwa kwenda kuombewa na kama kulipa rushwa. Achukue moyo wake hauko kwa Mungu. Achukue visenti senti vyote vile atakavyopata vipeleke ili kusudi anunue baraka. Watu wanaenda kununua baraka, waendi kununua baraka. Hapana, baraka kimsingi hazitakiwi kununuliwa. Baraka tunakuwa tuzifanyie kazi. Na kazi zile zitoke moyoni. Leo hii watu wanataka, leo hii njia za kupata baraka ni nini? Ni kwenda mbele kwa wachungaji na kujaribu kuzilazimisha na kuzinunua na nini, lakini kitu ambacho watu hawataki ni kuzifanyia kazi. Ni kuichukua mioyo yao na kuweka mbele za Mungu. Sasa sio vitu vizuri ndugu zangu ni. Sina maneno ya kuwahubiri ya kinyume na hayo ambayo yatakuwa rahisi sana. By the way, Mungu hahitaji kumtumikia vitu vikubwa sana. Biblia inasema mzigo wake, anasema njooni kwangu ninyi mnaolemewa na kusumbuka na mizigo. Anasema kwa maana nira yangu ni rahisi na mzigo wangu ni mwepesi. Mambo tunayomfanyia Mungu, na naweza nikatoa ushuhuda ninyi mlioko hapa. Hakuna mtu anaweza kuniambia kwamba kwa kweli tangu tuanze kusali katika kanisa hili tumeteseka sana, tumemfanyia Mungu kazi kubwa sana. Hamna kazi mliyomfanyia Mungu kubwa sana. Ndiyo sio? Kabisa. Hata mimi nayewaambia sina kazi kubwa ya kupita kiwango naweza kusema kwamba nimemfanyia Mungu sana. Hapana. Kazi nilizomfanyia Mungu ni akisema ninunue hizi pumzi tu. Kazi zangu hazitatosha. Lakini hata hicho kidogo Mungu anakiona. Kidogo kiasi gani Mungu anakiona? Ukitoka hapa ukashuhudia habari za Kristo, ukamkaribisha mtu katika Injili na kumfundisha neno la Mungu na nini, hata kama hutampa mistari 50 ukaonekana ni mjuzi sana wa mambo, hapana. Ile nia ndogo unapoiweka kwa Kristo, Kristo anaiongeza. Aliwaambia akina Petro, akasema mtu mna nini hapo? Akasema tuna samaki wawili na mikate mitano. Akasema lete hiyo hiyo. Mungu anataka tuone, mpe tu samaki twako tuwili, atatuongeza tutakuwa 50. Tutakuwa 1000. Mpe kipawa chako, mpe muda wako, mpe moyo wako, mpe watoto wako, mpe kila chochote chako. Na sio kigumu sana jamani. Nafikiri sio kigumu kabisa. Natamani kulisema hili hata kwa machozi. Vitu Mungu anavyotaka kwetu sio vikubwa sana. Sio vikubwa sana.
Tusome tukasikia habari za Yusufu, kwa sababu huwezi ukamaliza kitabu habari za urithi na baraka za Mungu bila kutaja habari za Yusufu. Nasema tuanzie mstari wa 22 mpaka 26. Unaona mtu ukijihudhurisha kwa Mungu mara nyingi na yeye anakutambua mara nyingi. Habari za Yusufu na Mungu wake ni nyingi kwenye Biblia, ndio sio? Na mistari yake ni mingi. Na yote ni mizuri. Kuanzia mstari wa 26 Biblia inasema, kuanzia mstari wa 26 Biblia inasema mibaraka ya baba, tena nyuma kabisa. Nimeanzia nyuma, nilikuwa ninaenda mbele sana. Mstari wa 22 anasema Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa. Muda wote Mungu anaposema habari za uchanga na mti mbichi na kuzaa ni hayo ni maneno ya baraka. Ni maneno ya kubariki. Baraka za Mungu muda wote zinaenda na uzao. Yaani muda wote Mungu alipokuwa anasema anatamka baraka alikuwa anataja na uzao ndani yake. Ndio sio? Anasema ni wenye kuzaa. Mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemchemi. Matawi yake yametanda ukutani. Ni hem jiulize mti ambao umestawi, matawi yapo. Anasema wapiga mishale walimtenda machungu, wakamtupia, wakamudhi, lakini upinde wake ukakaa imara, mikono yake ikapata nguvu kwa mikono ya mwenye enzi wa Yakobo, kwa jina la mchungaji yeye jiwe la Israeli. Naam, kwa Mungu wa baba yako atakayekusaidia na kwa Mungu Mwenyezi atakayekubarikia kwa mibaraka ya mbinguni juu. Yaani hana mibaraka ambayo imepungua ya juu mbinguni, mibaraka ya vilindi vilivyo chini, huko chini ardhi. Kwa hiyo huyu mtu anabarikiwa kwenye wokovu wa kwenda mbinguni na anga na nini, anabarikiwa na duniani. Mibaraka ya maziwa na ya mimba. Haya maneno sio sahihi. Kwenye King James yuko wazi. Ile neno maziwa hakuwa na maziwa ya kunywa. Alikuwa anasema maziwa ya mwanamke. Ametumia breast. Na unaona kwamba ni vitu vimeshikana. Maziwa na hii ya pili hakuwa anamaanisha mimba moja kwa moja, alikuwa anamaanisha uzao. Alikuwa anaongelea ile mibaraka ya uzao. Anasema the blessing of the breast and of the womb. Mibaraka ya matiti na uzao na mimba, okay. Ukiamua kuita hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye uzao ni mwingi kwake. Na akisema uzao anaongelea pia na Mungu anaweza kumpa uzao afu akawapa njaa. Ni pamoja na vyakula, pamoja na mashamba, pamoja na mifugo. Anasema vitu vinavyo anasema vitu vitakavyo tamanika vya vilima vya milele, vitu vya kutamanika, vitu vizuri. Na vikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake aliye mkuu kati ya ndugu zake. Anampa na cheo. Ukienda katika kitabu cha Ufunuo, sina muda wa kwenda huko kwa sababu ya muda. Ufunuo mlango wa 7 na Ufunuo wa 14. Unapohesabu zile kabila 12 zinarudiwa kwenye Ufunuo. Kabila za Yusufu ziko mbili. Kuna Manase, kuna na Efraimu. Mungu kachukua kabila mojawapo katika hizi kabila, nadhani kabila ya Dani ameitoa. Amebakiza kabila ya, yani walikuwa na watoto 12, Yusufu akampa kabila sehemu mbili. Akamchukua mmoja mne katika wale akamtoa. Kwa sababu ya mienendo. Wale watoto wote walikuwa ni wa Ibrahimu wa tumboni. Kama ni uhusiano na Ibrahimu na Yakobo na Isaka ni kiwango sawa sawa. Kiwango cha DNA na vinasaba ni sawa, ila mienendo yetu mbele za Mungu wetu. Na nataka kusema kwamba hili somo sasa inaonekana tumeambiwa vitu vigumu, tunaenda kuishije sasa? Mbona kama vile tunaambiwa vitu vigumu hataviweza? Hapana. Mpira uko miguuni mwetu, tukiucheza vizuri tutashinda. Tukiucheza vibaya, na Mungu hategemei kwamba vitu vyote, pia Mungu anatuangalia. Ukiwa na nia ya kumtendea Mungu yanayompendeza, Mungu atabariki kazi ya mikono yako na kuiongeza. Mlee mtoto wako katika njia zinazompendeza Mungu. Kwa hiyo tunaweza tukaendelea sana, lakini Sihitaji mwisho kabisa tunaona Benjamini. Benjamini naye hana, ni mtoto wa mwisho, ni rafiki, ni baba yake anampenda. Lakini kuna mstari mmoja tu, mstari wa 27 ni mmoja tu. Benjamini ni mbwa mwitu mwenye kurarua rarua, asubuhi atakula mawindo na jioni atagawanya mateka. Sio maneno ya baraka sana. Mimi ungeniambia hizi baraka nizibebe ningezikataa. Mbwa mwitu mwenye kurarua rarua. Huyu mtu ambaye sio, yani mtu mwenye fujo fujo. Hata kama zile fujo zitampa mapato, lakini ni mapato ya dhuluma haya. Leo hii kuna watu hata makabila ya Tanzania hapa unakuta kuna watu ambao ni wepesi wa kurarua vya watu wengine. Sio sifa nzuri. Itamfanya atajirike ndio, itamfanya ashibe ndio, lakini anakuwa ni kwa jinsi kama ya Benjamini. Mwisho kabisa tunaona basi baada ya hapo mistari inayofuata 28 mpaka 33 sitaisema sana, lakini tunaona Yusufu Yakobo. Yakobo anaendelea kuwasisitiza wanae, anasema naomba msinizike huku Misri, naomba mnipeleke katika makaburi ya baba yangu nilipomzika mke wangu Lea, ni alipozikwa mama yangu Rebeka na Isaka na nini na Ibrahimu na Sara wote. Nishalifundisha kwamba sehemu ya kuzikwa kwetu kimsingi sio jambo kubwa sana ndugu zangu. Ukiweza ni sawa, lakini bidii ya dunia ni wapi azikwe ni na kabini si na ubora si wa jeneza sijui na sifa na bajeti kubwa. Ndivyo wanadamu wa leo wasiomcha Mungu wanavyovitafuta. Ikiwezekana na ibada ya mazishi ionyeshwe ITV, watu waone mazishi yanavyoendelea mheshimiwa fulani. Hivyo vitu mbele za Mungu haviongezi chochote wala havipunguzi chochote. Vikija vinaweza vikaja, lakini isiwe ni nia yetu sana na namna gani tutakavyozikwa vizuri na nini. Haitasaidia kwa sababu hatimaye watu wote, Biblia inasema mwenye hekima na mpumbavu wote wanakutana kaburini, wanaoza, wanaliwa na mtu wale wale. Vile vile. Kwa hiyo sio kitu kikubwa sana. Siwezi kusema kwamba ni kosa wala sio dhambi. Kuna vitu vingine ambavyo sio dhambi sio nini, lakini vinakupotezea muda bila sababu ya msingi sana. Kabisa. Na mwisho tunaona kwamba anakufa kifo kizuri kwa sababu anakunja miguu yake, hatuoni kwamba anateseka, tuseme kwamba akaugua muda mrefu na hapana, anajikusanya vizuri, anaondoka akiwa katikati ya uzao wote, watoto wake wakiwepo. Hafi peke yake. Hakuna kitu kibaya pia kufa kama ukiwa peke yako. Watoto wake wote wako pale, wametoka kula nani, kupata ile hatima zao walizozijitengenezea wenyewe kutoka kwenye kichwa cha baba yao, akivuviwa na nguvu ya Mungu lakini na matendo yao wenyewe. Alafu baba yake sasa anaondoka katikati ya watu. Ule msiba naamini kwanza haukuwa majonzi, pili haukuwa mzigo. Hakuwatesa watoto wake kwa sababu watoto wake walikuwa wamejaa pale. Mungu abariki sana, tuishi hapa. Baba ameunda kushukuru kwa neno hili, asante kwa kutukusanya siku ya leo. Asante kwa kutufundisha Mungu, tunajua makusudi yako ni makuu. Lakini pia umetupa Baba uhuru mwanadamu kuweza kuichagua njia yetu. Baba ukatuongoze kuchagua iliyo vema na ukatuongeze hata katika udhaifu wetu Mungu. Bariki watu wako, bariki kusanyiko hili Mungu. Katutunze, katuongoze, katukusanye tena katika kazi yako, katuongoze katika yote Mungu. Baraka zako na neema zako zikaambatane na watu wako Mungu. Tunakushukuru Kristo ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaamini yote na kupokea yote. Amen.